Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwamba umeweza kufika na tunaenda vizuri. Nilikwambia mafundisho haya ya vita vya kiroho sio mkutano wa maombi. Okay? Sio mahali ambapo tunakuja kuangusha wakuu wa anga. Hapana. Tunajenga zaidi katika maandiko matakatifu. Wakorintho wa pili ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 6 tulisoma jana, inasemaje? Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 10 mstari wa, tunaweza kuanzia ule wa 4 hadi wa 6, inasemaje? Inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha nini? Mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Waefeso sura ya 6 na yenyewe imesema tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kusimama siku ya, tupate kuzipinga hila za shetani. Lakini utashangaa kwamba unaambiwa uvae silaha zote za Mungu. Kwenye kuvaa silaha, silaha unazozivaa zote ni silaha za nini? Sio silaha za maombi ya vita. Ni silaha za maarifa ya kimungu. Sawa sawa. Ni silaha ambazo unapata maarifa ya Mungu yalivyo. Hizo ndio silaha. Unapaswa uvae chepeo ya wokovu. Chepeo ya wokovu, the helmet of salvation. Helmet ya salvation ni nini? Maana yake uwe na uhakika wa wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze mpaka ujue wokovu wako ni kitu gani. Maana yake ni elimu hiyo, ni doctrine ya inayokuambia wokovu wako ni nini. Namba 2. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, umeambiwa uvae dirii ya haki kifuani. Sawa sawa. Dirii ya haki kifuani maana yake anasema the breastplate of righteousness. Sawa? Maana yake unapaswa kifua chako kilindwe na uhakika wa kwamba ndani ya Kristo Yesu ufundishwe mafundisho ambayo yatakuthibitishia kwamba ndani ya Kristo Yesu una haki kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya Kristo Yesu una haki kama mtoto wa Mungu. Haya yote ni mafundisho. Namba 3, angalia, amesema uvae kweli kiunoni. Kweli ya nini? Sio kweli ya mavitu ambayo tunavyoyakemea kemea, sijui anafanya, ni kweli ya neno la Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo unaona silaha zote za kumpinga shetani zinarudi pale pale. Hata utayari kwa ajili ya injili ya amani. Maana yake unachokipeleka kinaenda kuwatoa watu kwenye nini? Kwenye kutokuwa na amani, kinawaleta watu kwenye uzima. Sawa sawa. Amesema nini? Uwe na ngao ya imani. Ngao ya imani ni kitu gani? Ngao ya imani, huwezi kuwa na imani nje ya neno la Mungu. Sawa sawa. Haya, na upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni nini? Ameusema kabisa, ambao ni neno la Mungu. Kila kitu kinarudi pale pale. Yani that is the convergence point. Everything converges there. So, tuliona ya kwamba vita vya kiroho basi huwa ni vita kati ya, tunaweza kusema, nuru na giza. Lakini haya maneno yako more symbolic, yako na lugha ya picha zaidi. Tunaenda tunasema kumbe vita vya kiroho ni vita kati ya uzima na mauti. Sawa sawa. Mwanadamu ambayo anaweza kuwa upande wowote. Unaweza kuwa upande wa mauti, unaweza kuwa upande wa uzima. Tukaona kwamba vita vya kiroho ni vita ambavyo mwanadamu anavipigana kati ya kweli na udanganyifu. Sawa sawa. Ni vita inayopiganwa kati ya maarifa ya uzima wa milele Dhidi ya udanganyifu ambayo ni maarifa ya ujuzi wa mema na mabaya. Na ujuzi wa mema na mabaya kwa mujibu wa Biblia ndio dhambi yenyewe. Tuliongea sana jana tukaona kwamba sio kweli kwamba dhambi inakuja kwenye furushi chafu chafu. No. Dhambi wage inafungwa kwenye package nzuri, wakati mwingine package nzuri ya pesa nyingi, lakini ndani yake ni dhambi. Kwa hiyo vita vya rohoni au vya kiroho ni mstakabali wako kwamba uko katika hali ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini umepewa heshima na ukombozi katika Kristo Yesu. Je, utaweza kuvichukua hivyo vitu ulivyopewa bure? Actually, ningeweza kusema wazi ya kwamba to experience the fullness of grace you must fight spiritual war. Nikisema hivyo itakuwa tena ni matendo ya sheria. Matendo ya neema ni vita vya rohoni, kwamba ujitoe kabisa katika kila kitu ambacho shetani anajaribu kukulazimisha ujione, uhakikishe unajiona Mungu anavyokuona. Na hiyo ndio neema. Kitendo tu cha kuikataa torati sikuendeshe uhamie kwenye neema, lazima upigane vita. Uongo? Lazima upigane vita vya rohoni. Kuhama kutoka kwenye kutiishwa kwenye torati, uhamishwe kama torati yenyewe inavyokutaka, ya kwamba ilikuwa ni kiongozi inakuelekeza kwa Kristo. Kitendo cha torati ikumulikie uende kwa Kristo, hii ni vita kubwa, ili uhame. Uhamie wapi? Uhamie kwenye neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo katikati ni vita, na lazima ufanye maamuzi ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. Ni vita kati ya, tunaweza kusema neema sawa sawa na nini, na kile kinachokumulika ili kukuonyesha makosa tu, torati. Inaweza ikawa ni vita kati ya nini, ya vitu vingi. Sasa hii vita unayo wewe mwenyewe. Usiseme tunapanda tunakwea kwenye ulimwengu wa roho kule tunaenda kufanya fanya nini. Hiyo vitu unayo mwenyewe. Unayo vipi hiyo vita? Ndio jana sasa nikaanza kuelezea kwamba kwanza tuachane na hii falsafa ya Kiyunani inayomsema mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Tuiache kwanza. Okay? Tuiache kwanza. Angalieni mimi namsemaje mwanadamu alivyo. Mwanadamu sio roho, nafsi na mwili. Mwanadamu ni nafsi iliyo na hisa mwilini. Mwanadamu ni nafsi iliyo na hisa rohoni. Umesikia? Yaani mwanadamu ni nafsi with a stake in the physical. He is a soul with a stake in the spirit. Umeona? Yaani ni mdau wa mwilini na ni mdau wa rohoni, lakini mwanadamu kiuhalisi kabisa ni nafsi. Ni hatari sana kujidhania wewe ni mwanadamu kwa sababu unaweza kuonja sukari ukasikia au asali ukasikia ilivyo tamu. Hata mbwa akilamba kitu kitamu bwana, wewe mwekee mbwa kamshikaki umeweka na ndimu pale. Sawa? Hata Adamu alipokuwa anaangalia Eva alivyoumbwa hakuona wa kufanana naye. Sio kwamba alikuwa anaangalia hawana mikono kama mimi. Aliangalia yule ambaye ni intelligence yake inaendana kama ya kwake. Yaani alikuwa anaangalia the soul software. Na hapo ndipo kwenye vita vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikazungumza nikasemaje? Nikasema hivi, katika kumwangalia mwanadamu kama nafsi ili upigane vita vizuri. Okay? Maana huko kwenye nafsi ndio kunakokaa kila kitu ambacho vya kupigania vita. Hata Paulo anaposema tukiangusha mawazo, mawazo yanakaaga wapi? Kwenye nafsi. Bwana Yesu siku moja alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, watu wakamtuhumu akasema, wao wanafunzi wako wanakula na mikono ambayo hawajanawa. Oh, sasa itakuwaje? Wanajinajisi. Yesu akasema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kile kimtokacho. Kile kimwingiacho huwa kinaenda tumboni, kinaenda chooni. Maandiko ndio yanasema hivyo. Lakini kile kimtokacho Kutoka moyoni huwa yanatoka mawazo machafu na kila makusudi yaliyo mabaya. Kutoka moyoni. Unaona? Kwa hiyo mtu anatiwa unajisi, sawa, sio na mambo yaliyoko mwilini zaidi. Mtu anatiwa unajisi na yale mambo ya kwake ya moyo wake ambayo anayaleta mwilini. Sawa sawa. Kwa hiyo kinachomtia mtu unajisi ni yale maarifa ulionayo, uliopewa, yaliyo kinyume na Mungu, unapoyaleta kuyafanyia kazi mwilini, hicho ndio kinachokutia unajisi. Tunaenda vizuri? Maana utatuambia uliyatoa kwenye roho ipi? Sawa sawa? Kwa sababu yamo ndani yako ndio yaliyokutengeneza, lakini sio ya Mungu. Uliyatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Siku moja Yesu akasema tena, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sawa sawa. Awazavyo mtu nafsini. Hata mafundisho ya Yesu yalivyokuwa, yalikuwaje? Yesu alikuwa anafundisha hivi, ukitaka kunifuata jikane nafsi yako hiyo ambayo imebeba mavitu mengi ya ajabu ajabu, jitwike msalaba wako uje unifuate. Sawa sawa. Kwa cha kukikana ni nini? Sio kuacha kula wali maharage. Ni kukikana kila ambacho ukishakula wali maharage unaanza kuongea kama umelewa pombe. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Kwa nini uzima huu unatokea kwenye moyo wako? Kwa nini? Haya, angalia sehemu nyingine akasemaje? Akasema hivi, moyo huwa ni mdanganyifu. Yeremia ngapi? 17 mstari wa 9 na wa 10. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anayeweza kuuchunguza? Mimi Bwana nauchunguza moyo. Bwana anasema. Mwingine huwezi. Mimi Bwana nauchunguza moyo. Nachunguza nini? Amesema pale viuno, lakini anasema nachunguza the reins. Alikuwa anamaanisha nachunguza nia. Biblia ya Kiswahili amesema pale nachunguza viuno. Sio loins, ni reins. Nachunguza nini? Nia, nipate kumlipa kila mtu sawasawa na nini? Na matendo yake. Sawa sawa? Kwa hiyo vita vya kiroho ni moyo. Unajazwa nini na unatoa nini? Sawa sawa? Ukijazwa neno la Mungu utatoa neno la Mungu. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake atakuwa mazuri. Ukijazwa mambo ambayo ni mafu utatoa mambo mafu. Ukijazwa torati utatoa hukumu. Ukijazwa neno la Kristo, neno la neema, utatoa uzima. Haleluya. Inategemea unajaza nini. Bwana.